Murkomen ameagiza kuchunguzwa upya kwa madereva wanaoendesha magari ya uchukuzi wa umma, lori na matrela ili kukabiliana na ongezeko la hivi majuzi la ajali za barabarani kote nchini ambazo zimegharimu maisha ya watu na kuwaacha wengi na majeraha mabaya. Mwanahabari wetu John Matava na taarifa hii kwa kina.
Akifika mbele ya Seneti, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliagiza shirika la NTSA na polisi kuzidisha juhudi za utekelezaji wa sheria za barabarani nchini kote na kukamata magari makuukuu yanayoweka hatarini usalama wa barabarani.
I believe the new direction will help us to be able to deal with this menace. But last, Mr. Speaker, just to emphasize, even this tractor menace, including driving on the roads, Mr. Speaker, the statistics show that most of the accidents are as a result of drivers' behavior. Mr. Speaker, when I announced last year that the drivers will be retested and that you will not get a certificate, I mean the driving license retested, there was hue and cry.
Vile vile Murkomen alitaja kuwa kampuni ya ndege ya Kenya Airways ipo katika harakati za kuimarisha biashara yake baada ya ujio wa COVID-19 uliosambaratisha shughuli zake.
Kenya Airways reported an operating profit in the first half of financial year 2023, a milestone that it hadn't reached in the previous 6 years. The airline has made a significant 120% improvement, reporting an operating profit of 998 million compared with the same period in the previous year, where there was a reported loss of 5 billion. The table number 10 will explain. The growth was fueled by the 56% increase in group revenue, reaching an impressive 75 billion. Additionally, our passenger number surged 2.3 million, an impressive 43% growth from 1.6 million. And our earnings before interest, tax and depreciation and amortization and rent costs witnessed a commendable upswing of 7 points.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitaja kuwa sekta ya elimu inaendelea kuimarika baada ya kuajiri walimu 56,750 tangu kuchukua hatamu.
This administration, ever since 2022, we have been able to put in place very good arrangements for teacher recruitment. Up to now, we have been able to recruit 56,750 teachers, right from primary to junior school all the way to senior school. And in order for us to be able to prepare these particular teachers to be properly equipped in matters of junior school and even senior school, we have undertaken retooling, particularly on areas of pedagogy. We are also worked on the curriculum, not only for
John Matava, Look Up TV.
Rais William Ruto sasa amethibitisha mbolea ya ruzuku kwa